Na wakati tunapiga story na Snura, tumeshemeji yetu akuwa mbali, mpenzi wake mwenyewe. Mzee wangu kwema?
Fresh kabisa.
Salama.
Mungu anasaidia.
Msindikiza mama kwenye interview.
Yeah, anapanda juu huko, ana interview ya.
Vipi wewe? Wewe ulikuwa unafanya fanyaga ya mambo.
Nafanyaga bado. Sema tu mambo yanaingiliana, kuna biashara nataka nisimamishe sasa hivi, mambo ya nimebase sana kuna juice juice hivi, lakini ngoma natoaga.
Sasa
Yeah.
Na swala la ndoa wewe na bidada, maana mna muda mrefu afu kama mmetulia hivi.
Ndo waga kila siku nasema bwana, katika vitu ambavyo kuna vitu tunapanga sisi. Wewe sasa hivi unapanga hapo utaenda sijui mjini, kutoka hapa sijui nitaenda kula, lakini kuna vitu ambavyo vinapangwa na Mungu direct, yani ushaelewa. Kwa hiyo kuviharakisha sana ndo matokeo yake ndo yale yanakuwa mambo ya ndondi tena, ushaelewa, na huko mimi sitaki kufika.
Mambo ndoni kama yapi ya?
Yaani wewe elewa hivyo.
Yale ambayo aliyaongelea yakaleta tafaruku kidogo.
Hamna, sio hivyo.
Swala lake na Shilole limechukua nafasi, wewe kama mtu wake wa karibu, mpenzi wake, baada ya kutokea pale kwenye mkutano, situation ya Snura ilikuwaje?
Siwezi kusema uongo. Kiukweli ilimuathiri, lakini haikumuathiri kwa muda mrefu. Iko pia cha kushukuru Mungu ni kwamba ile siku yote tangu ametoka kwenye mkutano mpaka analala, ile siku ilikuwa ni mbovu kuliko siku zote. Yaani katika huu mwaka nadhani hii ndio siku ya kwanza, ilikuwa siku ya kwanza ile ambayo ilimvuruga, sababu hata kula alishindwa, unajua zile, aliona kama vile watu kama wanamchukia, unaelewa zile. Mpaka mimi pia akawa ananiuliza, anaona mimi pia namchukia. Naambia sasa mimi najua kila kitu, hujasema kitu kama hichi, nitakuchukiaje? Na watu pia watajua, ikawa nampa moyo sasa kwamba watu pia watajua kwamba ni kitu ambacho kimeongeleka, ni kitu ambacho umezushiwa. Ushaelewa? Lakini nashukuru Mungu siku ya pili alivyoamka na mambo akawa alikuwa anaona mitandaoni watu wanamtetea, wanaongea hivi kidogo, akapata amani ya.
Wewe kama mtoto wa kiume, nilisikia kwamba hichi alichokizungumza sio kwamba kwenye interview anakizungumzaga hata pembeni kuhusu yeye na kuhusu Shilole. Yaani wewe kama mwanaume unahisi kuna tofauti zozote kati yake na Shilole?
Snura bwana ni mtu ambaye bahati nzuri mimi nimeshabahatika kukaa na wote. Shilole pia nishawahi kukaa karibu naye kidogo, nishawahi kusafiri naye yeye Ashrafu, yani Uchebe. Nishasafiri mara moja. Nakumbuka Shilole ni mtu mzuri. Yaani kwa ubinadamu anao. Ila tu labda kuna sehemu waga anapitiwa na siwezi kumlaumu sana. Labda unajua sijui niseme yenyewe pia mnachangia, sababu unajua mtu anaweza akapita kwenye mitandao akaona tu kichwa cha habari cha kitu fulani au clip imekatwa kipande akapita nayo mtu hata bila kuifungua yote. Labda Shilole pia alipitiwa hivyo hivyo ninavyodhani mimi, sijui mwenyewe kama na mambo yake mimi au siyajui. Mambo ya kike mimi siwezi kuingilia. Ila kwa udhani wangu nadhani ni hivyo. Labda kuna kitu aliona ambacho hakukifungua vizuri, ushaelewa, akapita nacho. Lakini kichini chini kwamba Snura eti anaongea chini chini sijui anamzungumzia Shilole, huo ni uongo. Snura hana hizo mambo kabisa. Alafu unajua mimi sio mtu wa kusengenya kwanza. Yaani mtu wa kukaa alafu kumsema mtu. Nashukuru Mungu mtu nilompata pia sio hivyo. Kwanza tukianza kusengenya tunasutana wenyewe. Tunaambiana yeye angoswe, yabaki kwa ngoswe.
Na hujawahi kutamani sasa, kwa sababu Shishi alisema ameyatoa moyoni, kumwambia sasa mama, hebu mcheki, mwambie nashukuru kwa kuniambia pale, lakini kama ninakukosea haya yaishe, mimi na wewe tuendelee maisha ya muziki na mambo mengine. Ukutamani kuona hiyo hali inatokea?
Mimi natamani kuwe na amani yani. Alafu unajua tangu nimeanza na Snura, mambo ya Shilole, Snura, Shishi, Snura alikuwa hata hamna. Mwenyewe nimeshangaa ghafla tu. Nakumbuka zamani ndo alikuwepo. Na Snura ni mtu ambaye anatamani hata sasa hivi yani kuwe na huo hivyo unavyotaka wewe. Ila sasa sijui upande wa pili ataipokeaje. Yani Haji Manara tena kuomba kazi Yanga ndo issue.
Unaona kuna ugumu labda utakuwa upande wa pili.
Yani ugumu uko upande ule nadhani. Lakini kwa Snura hata ukiangalia interview zake utaona tu. Yeah.
Yeah. Sawa, la kumalizia, ameachia ngoma. Uraisi ndio sehemu ya kupita nayo pia hichi kinachoendelea.
Subiri nikwambie ukweli, hata ukifuatilia Snura amepanga, anatoa siri tu yani. Snura amepanga mwaka huu kila baada ya mwezi atoe nyimbo. Umeshaelewa? Na aliachia nyimbo mwezi wa uliopita, mwezi gani? Wa saba mwanzoni au wa sita mwishoni. Ilikuwa atoe nyimbo tarehe 2. Mwenyewe alipanga siku nyingi kwamba siku ya birthday ya mwanangu nitoe nyimbo tarehe 2 mwezi wa ngapi? Wa 8 juzi. Ushaelewa? Kwa hiyo imechelewa kama siku moja tu. Kile kikao ndo kilifanya yeye achelewe kutoa nyimbo siku ya pili, kwa sababu alikuwa busy kule kwenye mambo ya girl power nini hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ishapangwa muda yani. Yeah.
Bwana mtoto vipi? Utaona kwa baba wa mtoto wake.
Atakuja tu. Atakuja tu shehe wangu. Kisha muhimu unachotaka mimi, sitaki mtoto wa ambaye yupo nje ya ndoa. Hicho ndo hata familia yangu.
Unataka ndoa kwanza.
Yeah, kabisa kabisa kabisa. Mambo ya mtoto nje ya ndoa tena akaja kutana ndugu zake wapo ndani ya ndoa. Ni issue sana. Yeah.
Sawa mtazamaji, na tulichokifanya ni tumepiga story na mtu wa Snura, yani mpenzi wake, lakini pia tumepiga story na Snura mwenyewe. Ndio maana tulikuwa tunataka tusikie upande zote mbili, kwa upande wa Shilole ambapo Shilole alimwachia Baba Levo akamsemea, lakini kwa upande wa Snura ameizungumza. Lengo si kuchochea, lengo si kutaka hii issue iendelee, lakini tunataka tukusikia imekaaje na kwa kila mtu ameelezea kwa upande wake. Hii ni AYO TV inaendelea kukuletea update ya zile ambazo zinaendelea mitandaoni. So kaa karibu na sisi, na imani umesikia kwa upande wa Snura hawataki tena kwao, hawana dai, hawana kinyongo, lakini pia kwa Shilole kama tulivyosikia na wenyewe hawana kinyongo. Saluti sana kwa Edwin TZD, mimi naitwa Vido Vidox.